Hello, hi. This is Abby1 Media and I'm Loveness Buzy, Loveness Bros. So, tukiwa tunaelekea katika msimu wa Valentine, inamaanisha kesho ndo ile siku ambayo watu tutajua ambao tunapendana ni wapi na wale ambao hatupendani. Sasa hii ni kubwa kuliko kutokea kwa msanii ambaye pia ni mtangazaji, lakini pia naweza nikasema ni kati ya wanadada wachache wenye pesa hapa mjini, yani Dar es Salaam, namaanisha wale mastaa ambao wana pesa sana, basi Zamaradi huwezi kumkosa kwenye ile list ya watu watatu wenye pesa hapa town. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba Bwana Zamaradi amekonga nyoyo za watu wengi sana baada ya kuchukua tangazo na kuliweka kwenye billboard na kuliweka katika jiji la Dar es Salaam, yani pale katikati ya jiji pale limeweka lile tangazo kubwa kabisa likionyesha picha ya mwanaume wake ambaye ni mume wake, lakini pia baba watoto wake, akimuwish Valentine njema na akisema kwamba anataka dunia ijue ni kiasi gani anampenda. This is too much. Nani anaweza kaiga jamani? Iga ufe. By the way, tumeona comments za mastaa mbalimbali ambao wametokea yani kama kupenda hiki kitu ndio wame appreciate, kwa sababu hivi vitu bwana huwa vinafanyika sana huko kwa wenzetu nje. Niliona Cristiano Ronaldo, Cristiano alichukua karibia, alichukua ule tunahitaji, alichukua karibia lile tangazo liliweka, ilikuwa birthday ya mke wake, na akachukua ule mnara, ile minara ambayo inawaka inaonyesha picha mbalimbali za matangazo. So alichukua mnara mzima kwa shilingi kama milioni 300 hivi za Kitanzania, na akalipa kwa ajili ya kuonyeshwa picha ya mpenzi wake na videos na clip mbalimbali huku akimuwish happy birthday, na ilikuwa ya dakika moja. So this is just a second one kutoka Tanzania ambayo amemuweka mwanaume wake katikati ya jiji na kumuwish happy birthday. Like you can see out there, kama unavyoona, this is too much guys, this is too much love. I appreciate it. Na mimi siku moja nipate vibe kama huyu. Oh my god. By the way, I'm Loveness Buzy, Loveness Sports, and this is Abby1 Media. Don't forget to subscribe kwa sababu kesho tutakuwa pale Mlimani City kukupatia updates zote kuhusiana na mahaba ndindi ndi kutoka WCB Wasafi, na kutakuwa na wasanii mbalimbali akiwemo H Baba ambaye watu wengi walikuwa wanasubiri aongee neno kutokana na kile ambacho kina happen, lakini pia Kusa Aunty Ezekiel kutokana na kile kinachohusishwa kuwa ni ugomvi kati ya yeye na Ruby and something like that. So don't forget to click below, don't forget to follow us on our Instagram, don't forget to follow me at Loveness Buzy. Bye bye.